الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani huo ndio wasiyatul awwalina wa wasiyatul akhirin, na hiyo ndiyo funguo ya kufungua mlango wa kuelekea katika radhi za Mwenyezi Mungu na neema na starehe za peponi. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal muttaqin. Ndugu zangu, ikiwa Rabiul Anwar, Rabiul Awwal imeanza kutuaga, mwezi aliozalikana ndani yake Bwana Mtume Muhammad ala rajih, tumeshuhudia katika vikao vingi, majalis mbalimbali, akizungumzwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad na kuitekeleza ile amri ya Allah, litu'minu bihi wa tu'azziruhu, mumuamini na mumtukuze na mumnusuru, na kumtangaza wasiomjua wamjue na waliomjua waendelee kumjua mtume wao Muhammad. Tumwage Bwana Mtume katika mwezi huu wa Rabiul Anwari katika vikao vingi, kwa moja miongoni mwa tabia special alizokuwa nazo mtukufu wa daraja. Pale ambapo unapomuona mtu amefika katika kilele cha nujumia, wenyewe wanavyosema siku hizi kuna umaarufu mpaka mtu anafika anapewa majina mbalimbali ya kuonyesha popularity yake, celebrity yake, na kwamba huyu amekuwa ni najmun yuqtada bihi, ni nyota katika walimwengu ambao watu wanajifaharisha kuwa karibu naye kwa kumtambua na kuwa nao pamoja. Na inafikia pahala binadamu anapokuwa anafikiria katika kilele cha kutambulika katika ulimwengu, cha kujulikana na kila mmoja au wengi wao waliokuwa katika sayari hii, basi kuna tabia fulani huwa inajengeka, na mara nyingi sana inakuwa ni tabia ya kiburi. Mtu huyu bila ya kutambua, Fadhila na neema ya Mwenyezi Mungu juu yake, huwa ni mwenye kuchanja mbuga sasa katika kuelekea katika sifa na kujivesha joho la kibri ambalo sio la kwake. Ni kwa sababu tu ukifungua chaneli yoyote ya television utamwona yeye yupo na sifa anamiminiwa. Ukifungua gazeti utamwona yupo, anazungumzwa na kila jamii. Ukifungua station yoyote ya radio unamsikia anatajwa. Unaponunua magazeti unamwona ameandikwa. Unaponunua vitabu vya kusoma story unamwona amejaa katika magazini mbalimbali magazine. Alhasil, watu wameijaza dunia picha zake na sura zake na activity zake, sawaan ziwe za halali au za haramu, kwa sababu amekuwa najm, amefika pahali watu wanamuita nyota. Hii huzalisha zalisho la kiburi kwa watu aina hii, ikiwa hawajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii mtu ambaye ulimwengu mzima, ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wayataraddadu ismuhu ala malayini shifa, hakuna alfajiri yoyote itakayoadhiniwa au itakazochomoza jua lake isipokuwa jina lake linapita katika kinywa, bali vinywa vya robo au nusu ya watu wa dunia nzima kwa kumtaja, ambao ni sisi Waislamu. Anatajwa Mtume Muhammad. Kila ukitafuta jina lililochukua nafasi kubwa kwa kuitwa watoto wazalikanao, utakuta jina lake ndo limechukua nafasi kubwa. Kama tutafanya observation hata hapa msikitini mwetu, wanaoitwa Muhammad utawakuta ni wengi sana. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama watu wanajiddi na jitihadi kumtafuta sunna zake, mwendo wake, kumtafuta alivyoishi na kumsoma kwa wingi na kumtambua, basi ni yeye. Lakini hii katu katu haikuzalisha kwa Bwana Mtume Muhammad hata chembe ya kiburi. Kwa nini izalikane kibri katika moyo wake, na yeye ndo yule aliyekuwa na waasa Waislamu na kuwafundisha na kuwakataza na kuwakemea, bali kuwawekea alama ya hatari? Akawaambia, man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibrin la yadkhulu aljanna, mtu yoyote ambaye katika moyo wake kutakuwa na uzito wa kiburi, hata mfano wa uzito wa mdudu sisimizi, huyo mtu haingii peponi. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr, uzito wa kiburi kama mfano wa dharra, mchanga, changarawe au mdudu sisimizi mdogo, ukiwa nao hutoingia peponi. Kwa maana ya hadithi kwamba peponi ni pahala pasafi, hawatoingia watu wachafu, na miongoni mwa watu wachafu ni watu wenye viburi katika nafsi zao na nyoyo zao. Sasa hata kama ni Muislamu, inabidi kwanza yule mtu pamoja na matendo yake mazuri aliyokuwa nayo, lakini na kiburi aliyokuwa katika moyo wake, aende sehemu maalum akasafishwe ili uchafu uondoke, afu baadaye ataingia peponi. Lakini kwanza kusafishwa kwenyewe sio kupelekwa chooni au bafuni au mtoni au baharini. Kusafishwa kule akhira ni kuunguzwa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiburi ni miongoni mwa sifa ambazo ni mwiko kwa Waislamu. Mtume wetu alikuwa very humble person, mtu mutawadhi, na tawadhu ndo kinyume cha kibri. Ukisikia pahala mtu anaambiwa mutawadhi, mtu humble kabisa, mtu mpole anayejidogosha, basi kinyume chake mwenye kiburi na mwenye kujiona. Na sifa kede kede, sifa kemkem, sifa nyingi za akhlaqi za Waislamu Utakuta wanasifiwa kwamba ni watu wasio na kiburi, na watu wa motoni ndio watu wenye sifa hizo. Hata pepo na moto zilivyozungumza, pepo ikasema mimi kuna hawa watakaokuwa wacha Mungu, tena wana sifa ya mustadhafina, tena wana sifa ya wanyonge, tena sifa ya ufukara, tena maskini wa Mungu, huku watajaa huku peponi. Lakini moto ukamwambia pepo, liyal jabbaruna walmutakabbirun, huku kwangu watajaa wenye viburi na watu qusata alqulubi jufata alakbadi, watu majabari kwao ni huku, watu wenye viburi kwao ni huku. Hata aya za Mwenyezi Mungu, fala bi'sa mathwa almutakabbirin, pahala pabaya panaposhukiwa na wenye viburi ni katika moto. Alipozungumza katika Suratu Zumar, fabisa mathwa almutakabbirin, moto ndo pahala pao, mahala panaposhukiwa na watu wenye viburi. Kibri, Mtume aliitafsiri kibri kwa tafsiri ambayo kila mmoja ataondoka hapa atakuwa anajua ni nini kibri. Alipozungumza Mtume katika hadithi al-Qudsi fima yarwihi an rabbihi azza wa jal, faqal yaqulu Allahu ta'ala alkibriyau ridai wal'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma kadhaftuhu fi nnar. Allah anasema katika hii hadithi al-Qudsi, maneno yake Allah anasema kiburi na utukufu na ukubwa ni sifa zangu mimi. Ulamau wanatuambia ukifika katika vitu ambavyo yuhimu tashbihi kwa Allah, amirruha kama jaat, pita kama zilivyokuja. Kama akasema ni nguo zake, rida na izar, amirruha kama jaat, wala usitafsiri kama kikoi chako au kilemba chako unachovaa wewe, zipitishe kama zilizokuja, kwa sababu Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Akitaja nguo, akitaja kikoi, akitaja izar, akitaja kishale, Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote wala hafanani na mtu yoyote. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna anayefanana na Allah wala kinachofanana na Allah. Kwa hiyo zikija sifa kama hizi, basi amiruha kama jaat, zipitishe, ziamini, zikubali, pita kama zilivyotajwa, wala usiingie katika kuanza kupekua ukafananisha. Hii ni moja katika durusu za aqida ambazo ndo mu'taqadatuna nahnu ahli sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, alkibriyau ridai wal azamatu izari. Rida ni nguo ya juu na izar ni nguo ya chini. Maana ya kwamba ni sura inayokupa wewe kwamba hizi ni sifa za Allah. Kiburi ni sifa yake Allah, adhama, utisho, ukubwa, utukufu ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Adhama, ukubwa, al-azama al-mutlaq, ukubwa mutlaq. Anaweza akawepo mkubwa lakini sio adhamatul mutlaq. Mkubwa wetu katika holi, mkubwa wetu katika hapa, katika, lakini Allah al-azim. Faman naza'ani minhuma, atakayegombana nami katika kutaka kunipoka na kunipokonya na kutaka kuvichukua viwili hivi, malipo yake nitamtupa motoni. Yani atakayetaka kuchukua nguo zake Allah, yani sifa zake Allah, yani aingie katika kibri achukue na yeye sehemu, aingie katika adhama achukue sehemu. Allah anasema huyu atatupwa motoni tu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mahubiri yake, mafunzo yake, katika hadithi ya Iyad ibn Himar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anaipokea Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha auha ilayya an tawadau, miongoni mwa yale aliyonifunulia Allah subhanahu wa ta'ala ni kuniambia nikuambieni hivi, Tawadhau, jidogosheni, kuweni humble, kuweni wapole, msitakabari. Tawadhau, ili ipatikane nini? Hatta la yabghiya ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahad. Tena tawadhui hiyo ifike pahali asifanye ubaya mmoja kumfanyia mwenzake, wala asijione na kujifakhirisha mmoja juu ya wengine. Kuweni na tabia hizo. Hadhihi akhlaquna ayuha almuslimun, hadhihi qiyamuna, hadhihi muthulu lislamia. Hizi ndio tabia zetu Waislamu. Sisi sio watu wa kibri, sisi sio watu wa kujiona, sisi sio watu wa kujipa na kujikuza na kutafuta ukubwa. Allah anasema katika Suratul Qasas, tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Tilka ad-darul akhirah, hiyo ni nyumba ya kesho akhira, hiyo ni pepo, tutaijalia ni makazi ya wale ambao la yuriduna uluwan fil ardi, hawataki kujitukuza, hawataki kujipa ulu, hawataki kujiona wao wako juu ya wengine, hawana kiburi, nyumba yao hiyo. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, wala hawataki ufisadi. Kujionaona kwao ni mwiko, kujilabu kwao ni mwiko, kujisifu na kujifakhirisha mbele ya wengine kwao wao ni mwiko. La yuriduna uluwan fil ard wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale walomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatilka sifatun min awsafi almu'minin, sifatun min awsafi alladhina yadkhuluna aljanna, ni sifa za watu wa peponi. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Katika sifa nyingine ya sisi waumini wa kweli ambao tunataraji Allah tujalie ni wa kweli, katika Suratul Maida Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Naam ya Rab, man yartadda minkum an dini, yule atakayeacha amali zake njema, atakayeacha matendo yake, atakayeacha dini yake akarudi nyuma katika visigino vyake, akaiacha dini na Mungu na mtume, fasawfa yati Allahu biqaumin, Allah ana uwezo wa kuwaondoa nyinyi akawaleta watu wengine. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, mkifanya kiburi, mkipa nyongo, anaweza Allah akawabadilisha akaleta taifa lengine lisilokuwa nyinyi, tena hawatokuwa kama nyinyi. Na kama mtaiacha dini, Allah anasema ana uwezo wa kuwaleta watu wengine. Hao watu wengine watakuwa na sifa gani? Zisikilize sifa za watu wengine. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu sana hao watu, na Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Lakini sifa yao nyingine, adhillatin ala almu'minin, kwa ndugu zao waumini, mbele ya ndugu zao Waislamu wako humble sana, ni yani ni wanyenyekevu, ni watulivu, hawana kiburi kwa ndugu zao. Ukimuona Muislamu ana kiburi juu ya Muislamu mwenzake, huyo akatafute jina ajipe, kwa sababu Muislamu anayesifiwa na Allah, adhillatin ala almu'minina aizzatin ala alkafirin. Lakini kwa watu wasiokuwa Waislamu ni watu wenye izza na nguvu. Waislamu wa leo wamekuwa aizzatin ala almu'minina adhillatin ala alkafirin. Wao nguvu zao kubwa, chuki zao kubwa ni kwa ndugu zao Waislamu, lakini wanakuwa so humble mbele ya makafiri na wasiokuwa Waislamu.
Wakati Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wale walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, kwa makafiri ni wakali, lakini kwa Waislamu ni wenye huruma na upole. Lakini sio sisi bilkul. Ukielezwa sisi tulivyo, fanahnu ashiddau ala almu'minina ruhamaun ala baina alkafirin, kwa makafiri ni wapole. Wewe chuki zako zote ni kwa Muislamu mwenzako, chuki zako zote ni kwa Muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa Muislamu anayesema Muhammadur Rasulullah 24/7, wewe ndo adui yako. Lakini kumbe sifa za Waislamu wao kwa wao ni wapole. Ikhwatal imani wal Islam, utajijuaje kwamba wewe una kiburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam a'tana tafsiran daqiqan mabdaiyan litarif ma huwa alkibr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea namna ya kibri ni kwamba ni sifa ya Allah. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Mtu anajipenda, anataka nguo zake ziwe safi, viatu vyake viwe visafi. Hii ndo kibri. Mtume akasema la, alkibru batru haqqin wa ghamas. Alkibru min batri alhaq wa ghamti nnas. Kiburi ni kuikataa haki na kiburi ni kuwadharau watu, kukataa ukweli. Unapomwona mtu hata ukimpa hoja, hoja zako hata ziwe safi, ngumu, kawi, concrete kabisa, sahihi, ukamwona haikubali, hii ni moja katika alama za kiburi. Ukweli ni ule anaosema yeye tu, haki ni ile alokuwa nayo yeye tu. Yeye kwake yeye, kila mtu si mtu. Anayetajwa mbele yake anayetajwa mbele yake siye, anayezungumzwa siye, mpaka afike kwa yeye ndo yeye. Yani yukthiru ta'na ala al-akharin, ni mwingi wa kuwachona choma, wa kuwagusagusa na kuwatiatia makucha na kuwasema sema, kuwatiatia midomoni wengine. Alafu hata ukimwambia haki, kwa sababu tu aliyesema ni fulani, hata aseme haki kiasi gani, basi huyo mtu atakupiga na ukuta kwa sababu haamini. Ndio wale makafiri walipomwambia Mtume, kama umeenda Isra, kama umeenda Baitul Maqdis, sif lana almasjid, tueleze msikiti wa Aqsa uko vipi, nyumba uliokwenda pale ikoje? Mtume ameenda kwa ziara maalum, Mwenyezi Mungu akamletea sura ya msikiti, akautaja shurfatan shurfatan, baban baban, mpaka akamaliza wasfu wa nyumba yote waliotaka waelezwe. Wakasemaje? Alwasfu sadiqun lakin alwasifa kadhab, sifa yote ulioitoa ni sahihi, isipokuwa aliyesifu tu ndo muongo. Sasa itakuwaje sifa zote ni sahihi na aliyesifu ndo muongo? Kwa hiyo kasema maneno mazuri, lakini tu mtu mwenyewe sisi hatumkubali. Kibr, ma manaka illa kibr. Mtume anakula na kijana anamwambia, ya ghulam kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Anasema la astati. Mtume anamwambia la stata'ta, hutoweza tena. Shurahul hadith anasema ma manaahu illa alkibr, hakuna kilichomzuia kufuata kauli ya Mtume isipokuwa kiburi. Basi hakuweza tena kula na mkono ule, uliparalyze ule mkono, akawa hawezi tena kuunyanyua katika mdomo wake. Kiburi. Na wenye tabia kama hizi tuko wengi katika jamii yetu. Ukijiona kidogo nyota yako imeanza kuburuzi, ukijiona watu wanakutaja taja au watu wanakukusanyikia, au unaona kwamba pahala ulipo watu wote wanakutaja wewe. Mwanawe mjukuu wake Abu Bakr ni Siddiq katika fuqaha saba, fuqaha wale watu saba mafaqihi wa Madina, alikuwa akija Mtu kutoka Khurasan mbali huko na kuja na masail, anamwambia nipe fatwa juu ya jambo fulani, anamwambia hilo mimi la uhsinuhu la a'rifuhu, silijui. Watu wanachanganyikiwa. Sasa kama we hujui atajua nani? Sisi tumepiga safari ya mbali tumekuja kwako, alafu wewe unatuambia hujui. Anambia na sijui. Na hasemi maneno haya isipokuwa mutawadhi. Basi atajua nani? Sema atajua yule aliyefundishwa na Allah. Nendeni kwa mtu mwingine. Watu wanabakia pale wanashangaa. Anawaambia hivi, la yaghurrannakum tulu luhyati, la yaghurrannakum tulu lihyati wala kathratu man hauli, isiwaghuri, isiwadanganye urefu wa ndevu zangu, wala wingi wa watu walionikusanyikia hapa, mkaona huyu atakuwa mwanachuoni ambaye kila kitu anajua. Lisikudanganyeni hilo, hizi ndevu zisikudanganyeni, wala hawa watu kunizunguka wasiwadanganye. Naogopa kusema kitu mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho sio haki wala sio sahihi, sijui. Na kabla yake yeye babu yake aliulizwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, maana al-ab katika aya wa fakihatan wa abba, nini maana ya ab? Akasema ayu samain tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fillahi ma laysa li bihi ilm, nitafunikwa na mbingu ipi? Nitabebwa na ardhi gani nikisema neno ambalo ni la uongo kwa Allah, sijui maana ya ab. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, hivi ndivyo tulivyo vijana, hivi ndivyo tulivyo jamii ya Kiislamu, kuwa watu mutawadhiin, tusiojipa. Hudhaifa ibn al-Yaman, katimu sir au katibu sir, aliyekuwa anazihifadhi siri nyingi za Madina, siri za Mtume Muhammad. Siku moja alikwenda kupewa kazi ya uimamu. Fika pahali watu wakamuona sahaba wa Mtume, tuswalishe. Akaswalisha. Baada ya kutoa salamu tu alisema tawajjaha ilaihim, akawaelekea maamuma wake akawaambia, lataltamisunna imaman ghairi au latusallunna wuhdanan, mtatafuta imamu mwingine au mtaswali bila ya jamaa, mmoja mmoja. Wakamwambia kulikoni? Asema nilipopiga salamu, hadathatni nafsi, nilipotoa salamu nafsi yangu iliniambia hivi, annakum lam tajidu man huwa afdala minni faja'altumuni imaman, kwamba eti nyinyi mumetafuta hamkumpata alokuwa bora kuliko mimi, ndio maana mmenifanya imamu, kwa sababu nyote hamjui kitu, ndio maana mmenitanguliza mimi, nafsi yangu imeniambia hivyo. Basi kuanzia sasa tafuteni imamu mwingine, kwa sababu sitaki kupelekwa na nafsi pahala pabaya. Angalia wacha Mungu walivyokuwa. Wewe na mimi tunapoona vichwa vya watu vinakuja kwa ajili ya kutusikiliza, tunaona tumeshapaa sehemu ambayo tuna haki ya kusema lolote na chochote. Tuna haki ya kufutu masala hata kama sisi hatuna chochote katika rashfa. Tuna haki ya kuwadharau wengine wakubwa, wazee. Tuna haki, kwa sababu unahisi kidogo watu wawili watano wameanza kukuita Sheikh, Mufti, Alim, Qadhi. Imamu Malik, sifa kubwa aliyokuwa anapewa, anaitwa Imamu Daril Hijra, imamu wa nyumba ya hijra ya Madina, imamu ambaye kati yake na mtume ni watu wawili tu, yeye Malik ibn Anas, mwalimu wake Nafi' Maula Abdullah ibn Umar, alafu mwalimu wake Abdullah ibn Umar, watu wawili, Nafi' na Abdullah ibn Umar, sahaba wa mtume, mwanawe Umar ibn al-Khattab. Ukitoka kwa wawili hawa unampata mtume sallallahu alayhi wasallam. Malik, Nafi', Abdullah ibn Umar, Muhammadur Rasulullah. Aliulizwa masala saa 40 akajibu 6. Katika riwaya nyingine aliulizwa zaidi ya hayo akajibu kidogo tu, mengi akayaacha.
Akaulizwa, sasa haya ulioyajibu vipi? Akasema la adri, hayo niliyoyaacha hayo siyajui. La adri. Ibn Hurmuz na Rabi'atu Rai katika walimu wake Imam Malik ndio walimrithisha tena, wakamwambia yambaghi ala alimin, inampasa mwanachuoni an yuritha au yuwaritha julasaahu, awarithishe wanafunzi wake qaula la adri, neno sijui, ili wasione tabu hata huko mbele ya safari wakiulizwa waseme sijui. Angalia watu walivyokuwa na tawadhu. Lakini huyo ndo mtu wa kwanza kuzikusanya hadithi za Mtume, kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta. Mtu wa kwanza kabisa akatuletea, na kitabu mpaka leo kipo, namna tunavyomzungumza. Lakini alikuwa very humble, alikuwa mtu mutawadhi. Sikiliza vijana huku leo ambao hata jumlatan mufidatan hawezi kuunda akaitengeneza, namna anavyoropokwa, namna anavyotoa mijineno ya kutisha. Tawadhu, tawadhu ni sifa za Waislamu, za waumini. Ikhwata al-imani wal-Islam, ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu, mtume wetu alikuwa mutawadhi, na katika hadithi ambayo imetuatua makucha au hadithi ambayo ina makali, anasema mtume kumwambia Mola wake, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati almasakin. Shurahu alhadithi wanasema miskinan hapa yani mutawadhian, ya Rabbi nijalie niishi mutawadhi, humble, na nikifa mutawadhi, na ukinifufua katika kundi la mutawadhiin. Kibri si chema. Mwana wa Abdullah ibn Shikhiri Almutarrif alimuona Almuhallab anatembea kwa madaha, na huyu alikuwa na cheo, anatembea kwa kujiona. Akamwambia, ya Abdallah, inna hadhihi almishyata yubghiduha Allahu wa rasuluhu, mwendo unaotembea Mungu na mtume wanauchukia. Almuhallab akageuka akamuuliza, ala taarifuni, we ni wa kuniambia hivyo? Unijui mimi ni nani wewe? Hunitambui mimi kwani? Mwenye cheo chake, mwenye ufalme wake, mwenye nguvu zake, unamtia dosari, unamkosoa mtu ambaye ilikuwa yeye ndo akukosoe. Ala taarifuni, unijui? Akamwambia, bala arifuka, nakujua vizuri sana. Awaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu aladhara, najua mwanzo wako wewe ni matone machafu yenye kunuka, na mwisho wako ni mzoga ambao watu hawawezi kustahimilia harufu yake, na kati ya tone chafu na mzoga unukao unabeba uchafu katika tumbo lako. Na kujua wewe uko hivyo, mwanzo wako ni huo, mwisho wako ni huo, na baina ya mambo mawili hayo unabeba uchafu tumboni. Sisi tunabeba uchafu tumboni, mimi na wewe. Daurat miyah tataharak fi ajsadina wa fi butunina, uchafu huko unataharak ndani ya matumbo yetu. Lima natakabbar, kiburi ni cha nini? Yule bwana alipoambiwa sifa yake akasema, bala laqad araftani, wallahi laqad araftani, na apa umenijua. Hivyo ndivyo watu walivyo, ni matone ya manii, mwisho ni mzoga. Ukifa tu salama yako akakuziki haraka, wakuweke angalau siku mbili tu nyumbani pale, hapakaliki mtaa mzima, na watalaaniwa na majirani na wasiokuwa wao, kwa sababu wameweka mzoga. Dawa yako ukafukiwe huko. Kazi yako wewe ni kutakabbar kwa watu, kwa kipi hasa? Ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu walmuhtaqar wa aina almudhillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar tasawaw jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar taruhu wa tamghu banatu athara fatamhu mahasina tilka suwar faya saili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar. Mshairi anasema nimekuja makaburini nikanadi, Aina almuazzam, mheshimiwa yuko wapi? Yule aliyokuwa anatukuzwa yuko wapi? Aina almuhtaqar, na yule aliyokuwa amedharauliwa yuko wapi? Amesimama ananadi, anasema waheshimiwa mko wapi? Wadharauliwa mko wapi? Wakubwa mko wapi? Wanyonge mko wapi? Hakuna aliyenijibu. Tasawau jamian, wote wako sawa hapa chini, wote wote wamelala hapa. Taruhu wataghdu banatu thara, utakuta wale wadudu wale wameshashambulia, wameshakula kila kitu, wameshamaliza mwili mzima, imebakia skeleton ndogo ndogo, nazo zinamalizika. Fatamhu mahasina tilka suwar, ule uhensamu wako ukikufanya una kibri, ile sifa ulizokuwa unapewa zikukutia kiburi, zote zimefutika. Aina almudhillu, yuko wapi alikuwa akiwadhalilisha watu? Bisultanihi, kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho. Aina almuzakka, yuko wapi alikuwa akitakaswa, watu wakimsifu, akijiona ndo yeye. Wote wako chini ya ardhi. Sisi mwisho wetu huo. Fadai takabbur la takun lahu sahiba, acha kiburi wala usifuatane na watu wenye viburi. Fa inna takabbura aibun yuqabbihu fi'lahu, kwa sababu kiburi ni aibu, inamharibia kijana sifa zake. Anasema kam min jahilin au kam jahilin, ni wajinga wangapi? Satara tawadhu jahlahu, lakini ile tawadhu imestiri ujinga wake, kwe humble kumestiri ujinga wake. Wa mumayyizin fi ilmihi hataka takabburu ilmahu, na yule mwenye kujiona mwenye elimu, kiburi kimeharibu CV ya elimu yake na ule ujuzi wake. Kam jahilin mutawadhi'in satara tawadhu jahlahu wa mumayyizin fi ilmihi hataka takabburu fadlahu, fadla zote zimepasuliwa pasuliwa na kukunjwa kunjwa na kiburi. Kiburi sio sifa ya Waislamu. Waislamu ni mutawadhi'in, lakini kuna sehemu ndogo ndogo unapaswa kuonyesha ukubwa wako. Alionekana Abu Dujana Simak ibn Kharasha alipouchukua upanga aliosema Mtume, nani atauchukua huu? Amejifunga kitambara, alafu anaringa nao, anakwenda nao kwa madaha. Mtume kasema hadhihi mishyatun yubghidhuha Allah, mwendo kama huu, kujionaona kama hivi, Mungu anachukia sana. Illa fi mithli hadhihi almawatin, illa fi mithli hadhihi almayadin, isipokuwa katika viwanja kama hivi. Viwanja kama hivi unaweza ukawaonyesha wale watu kwamba we ni nani. Kafunga kitambara, alafu anautikisa tikisa upanga wake, alafu anakwenda nao, anawatisha, anawaonyesha izza. Lakini si kwa ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu, hizi zilikuwa ni khuluqi za Mtume. Anakuja mtu anatetemeka mbele yake, anamwambia hawin ala nafsika fa ana lastu bimalik, tulizana mama, tulizana ndugu, mimi sio mfalme. Ana ibnu mraa, mimi mama yangu kanat taakulu alqadida, alikuwa kila nyama ya kukausha juani. Unakuja hapa unaongea na mimi, lakini angalia namna ya sifa zake zilivyotanda katika kila dunia. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un Wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalihi, ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma ansur juyush al-muslimin, Allahumma ansur juyush al-muslimin, Allahumma dammir a'da'ana wa a'da' ad-din, Allahumma aslih wulat al-muslimin, khususan رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني. اللهم أيد له بطانة صالحة، اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم خذ بيد رئيسنا إلى ما فيه الخير والصلاح. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.